Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya tukio ambalo linazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tukio la mchezaji wa klabu ya Simba Ladack Chasambi, ambapo ametrendi sana mara baada ya kujifunga na kusababisha Simba kutoa sare ya bao 1-1. Sasa basi, msemaji wa klabu ya Simba hapa anamzungumzia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kaandika maneno haya na akaposti picha Chasambi na akaandika hivi, na nukuu, rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yaliyowanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili, aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe mzito ambao kauandika afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji Ladack Chasambi kwamba amekosea, lakini msimuhukumu sana kutokana yeye bado ni kijana mdogo, ni kijana ambaye anajitafuta. Hivyo wanasimba, tunakosea pamoja na tunapatia pamoja.